Ukiachana na kwenye movie, naamini kila mmoja alikuwa anatambua ukweli wa kwamba Matilda alikuwa ni mjamzito. Of course, hili ni swala ambalo sio mimi tu wala wewe, kila mmoja alikuwa analifahamu hilo, and in case ulikuwa hujui kwamba Matilda alikuwa ni mjamzito, basi tambua kwamba mbali na kuigiza kwenye movie, Matilda kweli alikuwa mjamzito. Na moja ya kitu ambacho kimempumzisha Matilda mpaka sasa hivi ni ile mimba yake, na ndio maana kwenye moja ya episode ambayo ilikuwa ni episode ya mwisho kabisa kumwona Matilda, Manyanya aliweza kusema kwamba pumzika, nenda nyumbani, pale ambapo utahitajika itakuja kukuchukua kutokana na kwamba hali yako sasa hivi sio nzuri sana. Ile ilikuwa ni mbinu tu ambayo waliamua kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana confuse mashabiki wasijue ni nini hasa ambazo wameweza kucheza kama mchezo kwa ajili ya kumpumzisha Matilda asiweze kuonekana kwenye movie mpaka pale ambapo atakuja kujifungua. Sasa leo nina taarifa mpya ambayo inaweza kuwa ni good news kwa upande wako wewe kuhusiana na Matilda. Sasa point ya msingi, kabla sijaanza kukupa hiyo good news, mimi ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe kama ni moja ya shabiki mzuri sana wa series ya Dunia, lakini pia kama wewe ni moja watu ambao mnamkubali sana Mati na mnamsubiri kwa hamu aweze kurejea katika series ya Dunia, ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Utakuwa umetisha sana na utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana ni jinsi gani ambavyo una appreciate Matilda na kila ambacho amekuwa kikifanya. Sasa kama kawaida, baada ya ile episode ya mwisho ambayo tuliweza kumshuhudia Mati ni kama vile aliondoka, and of course mpaka sasa hivi ni episode kadhaa zimepita hatujamshuhudia. Sasa Matilda alikuwa ni mjamzito kama ambavyo nimeweza kukwambia, na mimba yake ilikuwa ni kubwa sana, ingawa tumbo lake halikuwa linajionyesha kwa ukubwa huo, lakini ukweli ni kwamba Matilda alikuwa mjamzito, na kwa tetesi zilizopo sasa hivi ambazo almost 90% ni kweli ni kwamba Matilda amejifungua mtoto. So inaweza ikawa ni good news, kitu ambacho nimeona nje niwape, na ndio kitu ambacho kiliweza kumtoa kwenye series ya Dunia kikamfanya akatulia kwanza pembeni, ni kwa sababu alikuwa ni mjamzito. So this time kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Matilda amejifungua. Sasa hazijaweka wazi kwamba ni mtoto gani, kwa sababu zimekuja taarifa haraka haraka sana na ni baada tu ya hilo tukio kuwa limetokea according to chanzo cha hiyo information, lakini anasema kwamba Matilda amejifungua. Nazidi kufuatilia nijue kwamba ni mtoto wa jinsia gani, kama ni wa kiume au ni wa kike, lakini get to know kwamba Matilda tayari mambo yameiva. So anytime mambo yakikaa poa, huenda akarudi kwenye Dunia baada ya hali yake kutengamaa, kwa sababu tunaamini akishajifungua lazima atakaa muda nje kidogo, ili mwisho wa siku aweze kurecover kutokana na hali ambayo yuko nayo. Sasa hii taarifa kama ikiwa ni ya kweli 100%, wewe umepokeaje? Umepokea kwa furaha au ndio tuseme kwamba umepokea vibaya kwa sababu unaamini Matilda atachelewa kurudi kwenye series ya Dunia, au unampongeza Matilda? Tuambie kwenye comment section. Lakini before huja comment, ninachokuomba tumia sekunde moja kwa ajili ya Matilda kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia kwa ajili ya series ya Dunia tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tukometisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, nikipata update mpya nawaletea ili tuweze kujua ni nini hasa cha ukweli wa 100% ambacho kinaendelea kwa upande wa Matilda. Till next time, bye bye.